Ziara ya kwanza kikazi ya Rais wa Somalia tangu nchi hiyo ijiunge na Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo katika hotuba yake Rais wa Somalia amesisitiza ushirikiano katika sekta mbalimbali ikiwemo swala la ulinzi na usalama. Lakini pia katika eneo hilo Tanzania imeonyesha utayari wa kushirikiana na Somalia katika masuala ya ulinzi na usalama kwa kutoa mafunzo maalum. Na kwa kuanza, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa rai kwa mawaziri wa kisekta kukutana, kwa maana ya pande wa Somalia na upande wa Tanzania kuweza kukutana ili kuweza kujadili maeneo mapya ya ushirikiano baina ya Tanzania na Somalia.
In this age of global interdependence, geopolitical uncertainty, and weakening global economy, our strong and sincere partnership for growth and development will benefit both Somalia and Tanzania.
Katika kipindi hiki muhimu ambacho tunategemeana ulimwenguni, migogoro ya kisiasa inadhoofisha uchumi. Hivyo ushirikiano wa dhati baina yetu kwa ukuaji na maendeleo utanufaisha Somalia na Tanzania. Ni lazima tunufaike kwa pamoja kupitia fursa za kikanda na kimataifa ili tuzikabili changamoto zetu kwa umoja wetu.
We must jointly benefit from regional and international opportunities and overcome challenges together.
Na kwetu Somalia, tupo tayari kulikamilisha hilo haraka iwezekanavyo.
In Somalia, we are fully committed to bringing this to fruition at the earliest possible opportunity.
Na Mheshimiwa Rais, binafsi nikiwa ndio Rais wa Somalia, tunafurahishwa sana na msaada ambao Tanzania inatupatia chini ya uongozi wako.
Madam, for the support of Tanzania under your leadership.
Tumewaeleza utayari wetu, utayari wa nchi yetu wa kutoa mafunzo kwenye nyanja mbalimbali, iwe kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wa raia au maeneo mengine ya utumishi wa serikali. Tumewahakikishia kwamba tutaendelea kusisitiza umuhimu wa kuondolewa kwa zuio la ununuzi wa silaha kwa jeshi lao ambalo limewekwa kwao, na itakuwa hatua ya kuviwezesha vyombo vya ulinzi na usalama vya serikali na shirikisho la Somalia kutimiza wajibu wao au kujilinda wenyewe. Kama mnavyojua, hali ya wenzetu haiko vizuri sana.
Rais huyo wa Somalia ameitaja Tanzania kuwa kinara wa utangamano barani Afrika na hivyo kuwa mfano wa kuigwa.
We will be seeking the experience of the Tanzanian institutions, political institutions, economic institutions, and governance institutions of this country is highly respected in this region.
Tutahitaji kupata uzoefu wa taasisi za Tanzania kwenye nyanja za siasa, uchumi na zile za kiuongozi, ambapo kiuhalisia zina heshima kubwa katika ukanda huu, kwa sababu Tanzania ni ya mfano wa kuigwa kwa utulivu wa kisiasa, inavyojiimarisha kwa maendeleo na muunganiko wa jamii.
Tanzania has proven to be a role model for stability, prosperity seeking, and the cohesion will come in order to share that experience.
Huu ni mfano wa kuigwa ambao nchi zote jirani Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla wanapaswa kujifunza pia, na Somalia inajifunza uzoefu huo.
Ili kusisitiza dhana ya diplomasia ya uchumi, marais hao wawili pia wamekubaliana kuendeleza biashara kupitia soko la pamoja ili kunufaisha wananchi. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.